Kwanza kile cha kina Akua na kikosi cha pili cha kina Boyeli, tumwekee kikosi gani? Maana kikosi cha kwanza kile kilikuwa kina Akua ndio alipata ile goli, alafu kikosi cha pili hiki kilikuwa kina Boyeli. Sasa huyu Tembo ana jambo lake siku ya tarehe 16, na ndio maana namuuliza mtoto Amode kwa kile cha nipata alichokimaliza juzi siku ya tarehe 16 nimwekee kikosi gani? Kwa hiyo kama sisi mashabiki na Yanga na wanachama wa Yanga, shughuli ya leo imefana, imeenda mjini, na ndio maana shughuli ya leo inaitwa Iga ufe fata upotee. Baba, bonge la shughuli. Yaani mimi mwenyewe nikiwa ndani kule nilikuwa najiona kama niko paradise. Yaani bonge la sherehe. Lakini kile cha cha juzi kile, amne kulikuwa kuna sherehe ya mchongo mle kaka. Angalau msanii ameingia amejitopa, amejipaka matope mwili mzima. Alafu anajiita mazombe. Kweli wewe binadamu kabisa unajiita zombe. Hebu angalia mdada nani Zuchu. Kaingia yani kavunja rekodi. Nyonyo waandishi habari mmecelebrate. Hebu angalia yule dada, yani Zuchu mmoja akina Mbosso 100. Yani dada mmoja yani anashindana na wanaume wote wa Tanzania na wanamshinda. Hebu angalia vitu alivyokuwa anavionyesha mle. Yani kwa najiona niko paradise. Kila mmoja kaburudika. Sio mtu msanii anakuja na sijui amekopi na kupesi. Ile shughuli ya Mbosso kiangalia vizuri vizuri. Jinsi alivyoingia sijui watu wamepaka matope, yeye mwenyewe kapaka matope, mara sijui movie imeanzia sijui yupo anatoka huko sijui kwenye mabonde kuinama sijui Tanga sijui Pangani.
Na kapigwa na nyundo kichwani.
Alafu sasa lile picha unajua yule pale unajua kakopi na kupesti. Unajua kuna picha moja linaitwa Mad Max Fish wa Road. Kwa Kiswahili wanakuambia majanga ya barabarani. Yule ndo nani yule Mbosso yule ndo kaenda kukopi kule. Wanasema mbunifu, mbunifu na wakati umekopi na kupesti. Mbunifu Zuchu. Eh bwana, shughuli ya leo umeiona shughuli ya sasa Zuchu ndo mbunifu sasa. Sio mtu anakopi kwa Mad Max anakuja kutuletea kibongo bongo. Kwa hiyo mwambie kwa Zuchu atasubiri sana. Tumeiona show, tumefurahi. Yana alolipa leo 50,000 30 imeenda kalali. Lakini wale wangapi wa tarehe ngapi ile? Tarehe 10. Ah, mle mwanangu hela ile. La ila mimi silaumu. Ile mechi ya juzi ile kitchen party chao kile. Yaani ile kwanza vile viingilio vilikuwa vya kombe la shirikisho ndio wamekuja kuingia juzi hapa. Mimi angalia leo watoto wa muda walikuwa wanasema oh, hatujazi uwanja ndani ya wiki mbili uwanja full house, na wengine nafikiri ikawa shamba la bibi kule. Lakini ndani ya wiki mbili uwanja tumejaza. Ah, mtoto wa Mudi tiketi Katalini. Tangia mwezi wa 5 kwenye kombe la shirikisho wamekuja kuingia juzi hapa. Sasa kwenye tiketi kule walikata wengine ni mitoto wa Mudi, wengine sio hapo mitoto wa Mudi, ili mradi juzi wamekuja hapa kujaza jaza mapengo. Angekata tiketi kama mimi leo, ah, mtoto wa Mudi asingejaza uwanja. Sisi ni wakali wa kujaza hivi viwanja. Kwa hiyo tuambie utoto umeisha. Yeye kamaliza kitchen mada, mimi nimemaliza shughuli yangu leo. Nimemshonia shela. Sasa juzi kitchen mada, leo shela. Sasa hili shela tukutane tarehe 16 na kwenda kumvisha kwa timu lake lile bovu lile. Hebu angalia nani hawa, nani Bandari hawa. Bandari sijampata shilingi 100. Wameleta ushindani kama anacheza ligi ya kwao Kenya. Wameleta ushindani, tumejua wapi panavuja, wapi. Lakini mimi najua hili pira linaitwa Zubaisha Bwege. Kwa hiyo tukutane tarehe 16 kata kikosi cha Akua na kikosi cha Boyeli. Tukutane tarehe 16.
Wanasema kwamba mmeshinda goli moja tu, kwamba uwezo wenu ni mdogo.
Ewa, na maneno ndio tunayoyataka, na najua kabisa baada ya mechi kuisha lazima ya matoto yatafufuka iliko, maana mimi wataga wafu wale lazima ataongea. Sasa waambieni waongee leo, waongee kesho Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, kihama kipo kwa Mkapa hapa. Na hii ngoma inaitwa No Street Not Surrender, na TFF washagomea mechi haisogezwi mbele, tarehe iko pale pale, man to man. Tukutane Benjamin Mkapa hapa hapa, na kama aliweka ukinyemba wao leo tumeufukulia mbali na tumeutupilia mbali. Kwa hiyo tarehe 16 kuna jitu tunakuja kuumia hapa. Zile washari zao zile nilizoziona juzi kwenye kitchen party zile zishindane na kikosi cha leo hiki. Hili pila la leo linaitwa Subaisha Bwege. Ukitaka kujua kabisa sisi tunajua huyu tungemkanda hata tano. Angalia goli la kwa limefungwa dakika ngapi? Limefungwa dakika kama ya 5 hivi. Yaani limefungwa haraka haraka hata nyama mapema. Kwa hiyo hata nyama robo yenyewe haiwezi kufungwa haraka haraka vile. Lakini ndio goli lilipopatikana. Kwa hiyo kama ningetumia uwezo wangu ule ule, angalau mpira kwanza ulikuwa unachezwa kwanza. Sisi tunaweza kushambulia, alafu sasa tukiona tumeshapata goli kwamba sasa tunakwenda na ule mwendo wa kwamba bembeleza mwana. Kwa hiyo yule tumempeleka goli la kwanza piang, tukamwambia hawezi kurudisha tena. Haya twende kwenye mchezo wa bembeleza mwana. Tumembembeleza mtoto, tumembembeleza mtoto kalala, waambia nenda kanyonye kwa mama. Ile tarehe 16 mwanzo mwisho lile pira la mara ya kwanza lile nilomkanda lile goli la kuwa. Sasa tarehe 16 mwanzo mwisho mpaka mwisho.
MZEE wa UTOPOLO, leo imepokelewa hati kwa ajili ya ujenzi wa uwanja pale Jangwani. Nini maoni yako kuhusu tukio la leo?
Kwanza ni bahati kubwa kweli kweli. Unajua timu kubwa lazima ipewe hati na rais. Si ndo katupa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaona kila mwana Yanga amefurahi, kila mwananchi amefurahi, kila mwanachama amefurahi. Timu kubwa lazima ina uwanja. Na uwanja wenyewe huwezi kwenda kujenga Bunju.
Bunju kule kuna mashamba ya mananasi kule. Sisi tunajenga mjini pale Kariakoo kwenye raundi.
Wanasema Jangwani pale panajaa maji.
Nimekwambia hivi, uwanja wa kisasa pale utajengwa, maji yanapita chini, watu wanakula burudani juu huko. Kaka, unaujua uwanja ule wa Emirates, Old Trafford kule wanakocheza kina Fernandes ule, maji yanapita chini, watu wanaburudika huko juu huko. Ndio uwanja tu. Yaani unajua ule uwanja kama kujengwa ungekuwa ushajengwa kitambo. Sema kilichokuwa kinasubiriwa pale ni ile ramani ya barabara ya Morogoro. Sasa ile ramani imeshatoka tayari na makandarasi tayari wanajenga. Kwa hiyo tayari wakipima sasa kwamba una uwanja unaanzia hapa unarudi huku. Yaani kilichokuwa kinasubiriwa ni ile ramani ya barabara ya Morogoro Road. Sasa kule tayari ramani imeshatoka na ndio maana leo hati wamepewa maengineer. Alafu uzuri kwamba engineer mwenyewe tunaye, mwenyewe engineer ni mkandarasi mzuri kabisa. Ukitaka ujue kabisa sisi tumekaa kimpira mpira na kwenye ujenzi tunaweza. Angalia kwanza kwenye kosi kile cha wanaitwa nani wa mafarao kabla ya kutambulisha wachezaji. Wakina engineer wameona na kiputa pale. Hebu angalia alivyokichafua mle. Unaona pale? Kwa hiyo engineer anaweza mpira na anaweza kujenga. Kwa hiyo pale sisi hawatusumbui. Yaani tunakwenda kumfunga vilimilimi baada ya kukamilika ule uwanja. Tulipewaga uwanja kama nakumbukumbu, tulipewaga nani kule Kigamboni kule. Kama nakumbukumbu. Mpaka tayari tulishawekaga jiwe la msingi. Tulishaanza kufyeka na nyasi. Lakini tukasema inakuwaje twende mapolini baba mbali Kisarawe tu ile. Tukaona wananchi watapata tabu. Kwa nini tusiweke viwanja vingi vinakaa kama kile cha Manchester? Tunaona kipo round about pale pale na London pale. Kwa hiyo sasa tumeona bora tujenge pale pale. Madam ramani imeshakuja barabara ile Morogoro Road na imeshaanza kujengwa pale. Kwa hiyo tumeshapata ramani kamili ya ile je. Sasa waandishi wa habari nyenyewe mtakuwa mashahidi. Kabla engineer hajamaliza muda wake, hata akimaliza tunampa mitano tena au 10 tena. Ili mradi kumaliza ule uwanja. Babu uwanja unaisha ule. Baba kuna watu wanapiga kelele hapa, wana uwanja Bunju kule, lakini hata mechi ya kimarafiki sijawahi kumuona anaenda kucheza kule. Hata mechi ya kimarafiki tunaona anacheza KMC pale. Sasa huyo ana uwanja, ana shamba. Kwa hiyo sisi wale hatuongee nao sana. Unajua mtoto mdogo siku zote usipigizane naye kelele. Wewe una kwenda kumnywesha uji, wewe unamziba pua tu, unaambiwa chagua kunywa uji na kufa. Wewe mwenyewe atachagua kunywa na kufa na kunywa uji bora nini? Kwa hiyo yule mtoto tuongee naye sana. Tutakuja kuongea naye siku ya Jumanne hapa. Hapa ndo tutakuja kumaliza shughuli. Sana chonga sasa hivi na mechi yake ya mchongo ile. Tukutane Jumanne. Hapo ndo tutakuja kujulikana mpiga kelele yuko wapi, mwenye mpira yuko wapi. Baba, hii inaitwa Zubaisha Bwege. Eh bwana Fox. Ah, wewe subiri Jumanne utakuja kumuona vizuri kaka. Ni mwendo wa kumkimbiza tu mtoto, kumkimbiza mzimu. Yani ah kaka, wewe subiri Jumanne. Eh bwana tucheki na wote tarehe 14. Hatuboi hatupoi. Eh bwana vibe kama lote. Eh bwana uwanja tumejaza tujajaza?
Tumejaza.
Tumejaza tujajaza? Ndani ya wiki mbili tumenunua uwanja, tumenunua na tiketi. Uwanja full house. So wao na mechi yao ya mchongo election mara tiketi zimekatwa tangia mwezi wa 5. Anakuja kuingia jana, anakuja kutupigana anasema uwanja wamejaza wapi? Wangenunua tiketi ndani ya wiki mbili kama mimi nimejaza uwanja aone. Sisi wakali wa kujaza viwanja, wakali wa hizi kazi, hatuboi hatupoi. Mwambieni mtoto wa Mudi. Sasa kuelekea mechi ya tarehe 16 mwambie tununue tiketi vivi kama leo kwenye mechi ya leo ama tuwahurumie. Maana tukinunua tiketi kama mechi ya leo, ndio siku ya Jumanne tunageuza tena wiki ya mwananchi tena. Maana tutajaa sisi tu. Akija tunamkadia nenda kakae pale na hiyo mechi mtoto wa Mudi na timu lao ile bovu lile. Naomba sikate tiketi kabisa, wasije kabisa. Labda kwa kuna kikosi kingine. Ila wakija hapa, mwambieni yule kocha wao Fadlu yule. Mwambieni aje na nani? Na mabegi kabisa. Naona safari ya kwenda kwao inaiva. Mtamkuta anapanda pimbinyiko Mbeza anaondoka kwao kule. Kaka mechi imeisha hiyo kaka.
Eh bwana mzee wa utopolo.